Hapa ndipo nyumbani kwetu, nyumbani palipobeba historia na kila ndoto za ukuaji wetu. Tabu na dhiki zote tumeshuhudia. Mlango wa kuegesha, kitanda teremka tukaze, ndani si mali kitu. Hakuna fedha wala thamani za kutisha. Kigoda na jamvi ndio utajiri pekee tulionao. Asubuhi kipande cha muhogo, mchana stori kijiweni na wana. Hiyo ni pasi ndefu tuyakute makande usiku. Hapo tumefunzwa maisha na kuonesha wengi wenye mafanikio ambao si baba zetu. Sisi kwetu ni ukarimu na heshima, jeuri yote imefichwa na umaskini. Mtaani pamba kali, mtandaoni picha kali za kwenda tukifake life na wana wenye maisha ya kweli. Lakini hapo ndipo tulipoweka ndoto ya kulala masikini na kuamka tajiri. Wakati mkiwapa wanenu uhusiano wa elimu na utajiri, waambieni waje kwetu tueleze, elimu haileti fedha mfukoni wala chakula mezani. Hata sisi kabla yao tuliambiwa elimu ni ufunguo wa maisha. Kuna mjinga kabadili kitasa. Klaus kasoma Human Resource Management, leo ni mfugaji na manage mifugo yake pasi kutumia hata sudusu ya taaluma yake. Elimu ina siri, maisha yamemwonyesha talanta yake. Pichani ni kwetu na imani yetu, masikini wana amani kuliko matajiri. Uhanyie umasikini na amani kuna muda vinagombana mpaka mazishi. Kinachotufananisha sisi na wenye ukwasi ni kwamba sote tutazikwa chini, kwingineko tunapishana. Tajua mali na fedha vyote vinapita, kinachotuumiza ni kwa nini havipitii kwetu. Hii picha ni tamu sana machoni kwa mandhari kali ya kuvutia, lakini inatesa sana moyoni. Mimi ni Eli Mpagike wa mbali kabisa na Uketipo.